Mambo yamezua jambo. Ipo hivi, kuna jambo moja ambalo Harmonize yeye amelifanya kufuatia shutuma zake kwa baadhi ya watu ambao yeye amewashutumu kwamba wametumia akaunti zao za Instagram kusambaza picha zake za utupu, kwamba kuna picha na video klipu ambazo zilikuwa katika akaunti za social media huko za watu mbalimbali zikionyesha chatting na clip video, pia picha za utupu. Zaidi zilikuwa zinaelezea kwamba mtu mzima Harmonize yeye alikuwa akimtumia mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula kwa lengo la kumuhitaji kimahusiano hivi, na jambo hilo lilikuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwa Harmonize anafahamika kwamba ni msanii ambaye ana mahusiano na mama wa Paula ambaye anaitwa Kajala. Harmonize yeye ameonyesha kupinga swala hili na ameenda mbali zaidi kwamba kaenda kisheria zaidi na swala hilo. Ameliweka wazi kupitia ujumbe wake ambao ameuandika katika Instagram akaunti yake. Ngoja kwanza tusome kisha tutaendelea. Mtu mzima Harmonize yeye aliandika hivi. Kwanza aliandika kwa herufi kubwa hivi, taarifa kwa umma. Hicho kilikuwa ni kichwa cha habari. Alafu akaendelea, tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zikimhusisha msanii anajulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kumharibia biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika, ni pamoja na akaunti zifuatazo. Akazitaja hizo akaunti hapo chini kama unavyoweza kuona hapo katika skrini yako. Namba 1 ni baby_udaku. Namba 2 akasema ni Rayvanny. Hii ni akaunti ya Chui, msanii na CEO wa Next Level Music, lakini pia yupo chini ya record label ya WCB Wasafi, chini ya CEO na msanii Diamond Platnumz. Namba 3 akasema ni Official Babalevo. 4 ni Diva the Ebos na namba 5 ni Juma Lokole 2. 6 ni Bongo Trending underscore habari, lakini namba 7 ni akaunti ya Binti Kigoma. Halafu akasema na nyingine nyingi. Akaendelea, matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba 1, tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomuhusu mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Namba 2 akasema tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa tarehe 14 Aprili 2021 na Jerome J Msemwa, na katika mabano akaandika wakili mkuu wa Harmonize. Naam, huu ni ujumbe ambao Harmonize aliushare katika akaunti yake ya Instagram, na ujumbe ambao Baba Levo alionyesha kutoridhishwa na kutajwa kwa jina lake. Ni kama anaona limewekwa kimakosa hivi. Lakini pia Harmonize baada ya kushare picha zenye ujumbe huo aliongeza caption kwa msisitizo akiandika kwamba taarifa kwa umma, alafu akaweka emoji ya kipaza sauti hivi kuonesha msisitizo, kuhitaji wahusika wasikie. Alafu akaendelea, video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema moja, sio mimi. Narudia tena, sio mimi na sina maumbile yale. Namba 2 akasema hiyo video ninayoongea kwa sauti ni kifuni. Nilikuwa naongea na mtu nilikuwaga naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wote mahali popote. Sitaki kujua ni nani aliyetengeneza, ni nani au kaipataje. Ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunizalilisha, lazima, narudia tena, Lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Tatu, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutawaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Akamaliza kwa kuweka emoji ya mnyama tembo. Sasa Harmonize aliandika kitu kama hicho hapo, akiwapania vikali wahusika kwamba watapata adhabu ya kifungo pia faini kubwa, ila yeye hakutaja kiasi gani, ila alisema tu faini kubwa. Yeye Baba Levo akasema anahitaji waende mahakamani na ana uhakika atashinda kwa kuwa yeye hajafanya hivyo. Pia kafunguka kama atashinda basi atataka alipwe fidia ya bilioni 6 kama adhabu ya kumsingizia. Aidha amemtahadharisha Harmonize kwamba sio kila mwenye mwanasheria huwa anashinda kesi, na akasema kuna wanasheria kibao wamefungwa kwa kuwa walishindwa kesi na sasa wanaozea jela. Hayo maneno ye aliyasema official Baba Levo, na pia alisema yeye atampiga faini hiyo kwa kuwa anamharibia, kwa maana yeye ni balozi wa kampuni kubwa mfano kama Sokabet. Sasa kwa kumharibia jina atakuwa anachafua utu wake na atakuwa anachafua brandi ya kampuni ambazo zinamtumia yeye kufanya matangazo. Bwana, bato hii unaizungumziaje? Niandikie katika sehemu ya comment section, na usisahau kulike, kushare linki ya video clip hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kengele ili uweze kupata habari na matukio kupitia channel hii ya Abelvil TV, the Island of Hot News. Naitwa Abelvil GZ. Bye bye, till next time.
Haya, okay, twende.
Maharamia wameangukia pua, maharamia wameangukia pua, walichotaka hakijakuwa. Maharamia walichotaka hakijakuwa, maharamia wameangukia pua, maharamia wameangukia pua, walichotaka hakijakuwa. Sasa napata akili, o sasa napata akili, sasa napata akili. Kwa nini 10,000 iliwe kwa tembo? Kwa nini 10,000 iliwe kwa tembo? Na 2,000 iliwe kwa simba, na 2,000 iliwe kwa simba.
Ona sana.
Napata akili, napata akili. Kwa nini 10,000 aliwe kwa tembo?
Haya, tayari, tayari. Endelea kurekodi tu. Oho.
Uwa baba, uwa tumalize mjini, mzigo atakuwa uendelee huo. Maunda Zola kushaingiza sauti yake. Maunda.
Bado bado.
Maunda aje aingize chorus basi tunachelewa. Producer vipi?
Hajafika bado.
Maharamia wameangukia pua. Yeah. Maharamia wameangukia pua. Walichozania wala maharamia.